Halo, halo. Habari za mchana. Mmeshindaje wenzangu? Natarajia mmeshinda vema. Mi pia nimeshinda vema. Leo ilikuwa siku ya kupanda mti. Na tulikuwa tunawakumbuka wenzetu ambao tumewapoteza kutokana na hii mafuriko ambaye imekuwa ikituhangaisha hapa Kenya. Kwa hivyo poleni sana jamaa ambao walipoteza familia yao. Jambo ambalo nataka kuzungumzia usiku wa leo, nina ujumbe ambao umenisumbua sana. Na sana sana nataka niwazungumzie wamama. Wamama wenzangu. Wamama wenzangu. Wamama kweli, hakika huwa tunakuwa na majukumu mengi mchana. Na mara mingi, tunataka usiku ikifika tuwe na wakati wa kupumzika. Tunataka tupumzike kwa sababu mchana tumekimbia hapa na pale, kuwatafutia watoto chakula, kufanya shughuli ya hapa nyumbani. Na huwa tunachoka sana. Na pia kama mama, waelewa kuna majukumu mengine ambayo tunafanya usiku. Lakini sisi wamama, haswa wamama wenzangu wa Kenya, wamama wenzangu wa Kenya, wakati wa usiku ndio wakati tunajihisi kwamba tunataka sasa kupumzika, tunataka sasa kuwatch. Tunataka sasa tu, sisi ndio tunataka kuwatch. Ushamaliza kupika, umewalisha familia, na wewe huyo huyo unaenda unaweka sasa, unataka kuwatch mpaka saa 8 za usiku. Nikiwauliza swali, jambo hilo ni sawa? Tabia hiyo ni sawa kweli? Mama umehangaika, umeshughulika mchana mzima, usiku tena unataka kushughulika, unataka kutazama runinga, unataka kutazama kila kitu. Sio sahihi, sio sawa kabisa, sio sawa kabisa. Inatakana mama ikifika saa 5 aende chumbani akalale na mume wake. Usimwache mume alale peke yake ama akutangulie kitandani, aende apinduke pinduke huko. Ahangaike tu anapinduka, anapinduka, hapana, si sahihi. Hata Mungu hafurahii jambo hilo. Inapaswa ikifika saa 5 umalize kazi yako, hakikishe kila kitu kiko sawa, wewe nenda chumbani ukalale ukapumzike, unahitaji kupumzika. Na pia kwa watoto wetu, watoto wa siku hizi ni wajanja sana. Unaweza fikiri hakuna kitu wanajua, lakini wanajua mengi. Hao siku hizi wanakaa kama CIDs. Wako on guard, they are on toes. Kwa hivyo kama mama unatakana uwe mwangalifu. Kabla hata kuenda kulala, uhakikishe watoto wako wamelala na wamelala vizuri, na walale wasichelewe, walale saa 4 kama imeenda sana. Kwa hivyo wamama sisi ndio tunapaswa kuchunga jamii yetu. Wakati wa usiku tulale, tusitazame runinga mpaka saa 8 za usiku. Twende tulale mapema, tupumzishe akili. Tujipumzishe, tupumzishe mili yetu, maana huwa tunashughulika sana. Tunashughulika sana. Ya leo tu ni kuzungumzia kuhusu kulala mapema. Na kabla hata hujalala kisha umeoga, usilale kama we ni mchafu. Kwa sababu tumeshughulika, tulioga kweli asubuhi, lakini umeshughulika kuna jasho. Kwa hivyo unaoga vizuri, unakuwa msafi, bas, ingia nenda kalale. Hiyo ndio ushauri wangu kwa mama wenzangu. Kwa hivyo haya, tuharakishe sote twende tulale. Haya, tulale salama.